Naitwa Emmanuel Lunguya na hii ni Bankroll Pesa Point. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nataka kushare na wewe kitu kinachoweza kukusaidia kutoka kwenye umaskini. Let's go. Kupenda vitu vya bure, kupenda mteremko ni chanzo cha umaskini kwa sababu vitu vya bure vinakuja kirahisi sana. Hautumii nguvu, hautumii akili, wala hautumii jasho. Ukiangalia duniani, jamii ambazo zimefanikiwa sana kiuchumi ni jamii ambazo ili uishi, ili upate chakula, ili upate mahali pa kulala, lazima utumie nguvu zako, akili zako na maarifa yako pia. Ndio maana mataifa kama Uingereza na Marekani huwezi kuishi kama huna kazi inayoeleweka. Wakati mwingine lazima ufanye kazi zaidi ya moja. Tazama nchi kama Japan. Haina rasilimali nyingi, lakini ni moja kati ya mataifa yenye uchumi wenye nguvu. Na kwa sababu hiyo, kuna changamoto nyingi sana kiasi kwamba kama huna ubunifu huwezi kuishi. Hebu angalia watu kutoka India na China. Wamesambaa dunia nzima. Hii ni kwa sababu huko kwao wako wengi sana kiasi kwamba ili utoke kimaisha lazima ufanye kitu cha tofauti. Na kwa mtazamo huu, ukiangalia jamii maskini duniani ni zile jamii ambazo watu wake wanapenda vya kupewa. Ni jamii ambazo hata kama hutaki kufanya kazi, utakula, utakunywa, utavaa, kwa sababu ukihisi njaa utaenda kwa mjomba, utaenda kwa shangazi, atakupa hela, au utampiga mzinga shemeji yako, atakupa hela. Utatafuta mke au mume kutoka familia bora, utapata hela. Utatafuta mme wa mtu akuweke nyumba ndogo, upate hela. Au utaingia barabarani kuombaomba, upate hela ya chakula. Ni jamii ambazo ombaomba wana akiba ya fedha kuliko wenye mishahara. Ni jamii ambazo watu wazembe wanaona ni wajibu wa wale wanaojituma kuwapa hela za kujikimu. Hakuna ubaya kwenye kusaidiana katika maisha, wala hakuna ufahari kufanikiwa kwa kutoka jasho. Lakini ukweli ni kwamba kula kwa jasho ni amri iliyotoka kwa Mungu mwenyewe. Hatukatai, unaweza ukapewa kitu cha bure, lakini usifanye kuwa sehemu ya utamaduni wako, kwa sababu akili yako ikifikia hatua ikaona kupata vya bure ni haki yako, utachukia watu pasipo na sababu za msingi. Uwezo wa kutoka kimaisha upo ndani yako.